Inaanza, huyu dada analalamika hapa, kazi nyingine hizi bwana, mpaka nimechoka mimi. Akameenda chumbani kwa ajili ya kuvua nguo kwa sababu ametoka kazini. Sasa ghafla kuna mtu anamtokea hapa. Ni nani huyo? Hii movie yetu leo inaitwa I Swear to God. Mimi ni Solisiki, hapa ni Story Time 360. Kama ni mara yako ya kwanza kujiunga na sisi, make sure una subscribe. So tunaanza movie yetu kama hivi. Kuna hili duka hapa ambalo linauza vitu vingi sana. Linauza sabuni, mafuta, kila kitu. Ni kama small mini supermarket. Sasa kuna mzee hapa alikuwa anapigwa Kiswahili, unaambiwa mzee anasema kwamba anataka hicho kipara chake kiweze kuota nywele, ikiwezekana nywele zishuke kabisa kama mwanamke. Basi huyu dada anaitwa Yinka, anafanya kazi kwenye hii mini supermarket hapa, akaanza kumpanga na kuapia kwa Mungu. Hii dawa anayokupa, I say, ukipaka kwa wiki mbili mfululizo unaenda kuwa na nywele ndefu. Unamjua mwigizaji mmoja hivyo huko Singapore ana nywele ndefu kama nini? Akawa amemtajia jina, jamaa anasema kwamba anamjua, akasema kwamba utakuwa kama yeye. Mzee aliposikia hivyo akasema yeye anataka niwe hivyo, nipate wasichana wazuri warembo, kwa sababu wananisemaga sana na kipara changu. Basi unaambiwa Yinka anasema kwamba hii hapa ndo suluhisho, na kuahidi kwamba ukichukua hivi viwili hapa, haki ya Mungu unaenda, yani shida ya kipara inaenda kuisha kabisa, utaota nywele. Na ukishamaliza nywele kuna product kwa sababu ya ngozi yako, ukitaka ung'ae, yani uwe kama vile maziwa, utapata pia product. Basi unaambiwa huyu dada anaongea kinoma, anapiga Kiswahili. Ni wakala mmoja hivi hatari sana ukimpatia biashara yako. Basi huyu mzee akawa ameingia kingi, akasema kwamba nipatie hizi mbili afu nakuja kuchukua na hiyo ya rangi pia. Basi mzee anataka kuwa handsome. Akawa amepigwa hapo Kiswahili. Basi akaja mteja mwingine pia anapigwa Kiswahili vile vile kwamba hiyo dawa itakusaidia sana, itakukuzisha ndevu zako. Mwingine anakuja kuuziwa, wateja walikuwa wanakuja na kuja kwenye hili duka, na huyu dada alikuwa anadanganya na anawadanganya kwa neno moja tu, na hapa kwa Mungu hii dawa itakusaidia. Kama huyu jamaa hapa amekuja kuuziwa feni ndogo hii hapa, anasema aisee, na hapa kwa Mungu hii feni inapiga kama AC. Mwingine anakuja kununua dawa ya kuongeza makalio hapo, unaambiwa huyu dada alikuwa na hapa tu kwa Mungu kwa wateja wake hapo kwamba hizo dawa zinawasaidia. Mpaka huyu mfanyakazi mwenzie da anamshangaa, sasa huyu ni muongo, umeona? Hata kama tunafanya biashara sio kwa hivi. Basi siku ya leo huku alikuwa na kaunti hela ambayo alikuwa ameshaingiza kwa siku kadhaa hapo. Ada akaja akasema kwamba hivi wewe mbona unaongopea sana wateja? Uogopi? Akasema kwamba niogope? Unaona unachokifanya hapa, nahesabu pesa ambazo zimepatikana kupitia huo uongo ambao unasema wewe. Kwanza hem, ngoja kwanza nikae pembeni kwa sababu wewe usio kaniibia hata hizi hela. Ada akasema kwamba ni kweli una mdomo mzuri lakini unadanganya watu, Sio kitu kizuri kabisa. Yinka akaona unanichezea. Mimi naingiza hela unasema nadanganya watu. Sasa nakuja kumuona mtu mwingine hapa ni Totayo. Huyu jamaa ni boyfriend wa Yinka na amekuja hapa anamwambia baby, vipi umejiandaa, nataka nikutoe lunch kidogo. Akasema baby, na kazi kidogo hapa. Akasema usijali, nishaongea na Ada, atafanya kila kitu ambacho kinakuhusu wewe, wewe tuondoke tu. Akasema ah, kweli? Akasema ndio, tuondoke. Basi wakawa wameondoka zao, wameenda kwa ajili ya kupata nini? Lunch. Sasa baadaye jamaa amemrejesha nyumbani usiku Yinka. Na alipomfikisha hapa Yinka akasema basi poa, bye baby. Jamaa akasema lakini subiri, mbona hujawahi kuniambia niingie nyumbani kwako? Kwani kuna shida gani? Toka tumeanza mahusiano ni kama mwaka kabisa sasa hivi. Hujai niruhusu kabisa niingie kwako. Akasema naogopa na hapa kwa Mungu Mwenyezi, naogopa tukiingia tutafanya vile vitu ambavyo mimi sitaki tuvifanye kwa sasa hivi. Jamaa akasema sawa, najua unajilinda sana lakini mimi unajua nakupenda, sikutanii. Akasema kwamba sawa, lakini nitasubiri kwa hicho ambacho unaita muda sahihi. Basi jamaa kama kumpatia Yinka hapo akawa ameondoka. Unaambiwa hajai kumkisi hata mdomoni huyu mwanamke, anamkisiki tu kwenye forehead. Umeona? Basi Yinka ameingia zake ndani hapo. Akawa anasema kwamba unanipotezea muda tu mimi. Kachukua zake msosi anakula zake hapo. Sasa leo amefika dukani huku Ada anamwambia kwamba mbona huyu boyfriend wako anakushusha hapa kila siku alafu ni kama vile yani wewe hujali. Akasema mimi nijali nini sasa? Huyu sio type yangu kwanza. He? Ada akasema ise mwanaume mzuri kama wewe anavyokuhudumia hivyo, kwa nini unasema sio type yako? Akasema kwa sababu simpendi. Sio mtu ambaye namtaka. Akasema sasa kwa nini uko naye? Akasema kwamba wewe nani ambaye hatutaka kuwa na yule mwanaume anavokea vile, anajali, analipia kila kitu, ananipa pesa za vitu anavyovitaka mimi. Kwa nini siwe naye? Simpendi ndio, lakini lazima niwe naye. Wewe vipi? Basi unaambiwa na mchana Ada hapa kwamba mshikaji ampendi lakini yupo naye kwa sababu ya pesa. Michuzi unaambiwa. Basi akawa amekuja mteja mmoja hapa, amekuja hapa anasema kwamba anahitaji zawadi nzuri sana kwa ajili ya boyfriend wake ya Valentine imekaribia. Basi unaambiwa Yinka akasema kwamba usijali. Na hapo kwa Mungu kuna zawadi nakupa hapa. Nikikupatia hiyo zawadi, I say boyfriend wako atakuwa anakushukuru miezi hata minne mitano. Akasema nionyeshe hiyo zawadi. Basi akamepelekwa kwenye hiyo zawadi huko. Yaani huyu dada alikuwa akiapa, anatumia jina la Mungu kudanganya watu. Anasema kwamba naapa kwa Mungu kwamba hii product itakusaidia, lakini sio kabisa hivyo, anafanya tu biashara. Basi leo kuna kuja kumuona Tayo anapiga simu kwa Yinka, anasema kwamba anahitaji kumuona siku ya kesho na hawajai kukaa pamoja hata usiku mzima kwa ajili ya kuweza ku have fun kama wapenzi na vitu kama hivyo hapo. Basi Yinka akasema kwamba haina shida. Huku nakuja kumuona sasa Yinka mwenyewe anajiandaa leo kwa ajili ya kuondoka. Ada anasema kwamba Leo Tayo anaenda kuenjoy na natumaini utampa kile kitu ambacho anakihitaji siku zote. Akasema kwamba ngoja tuone nikienda kwake kwa sababu sinaga hata hizo hisia kabisa. Akasema lakini hapana, usimfanyie hivyo kijana, jaribu sana na kupenda sana na yuko kabisa kwenye uhalisia wake, hala kudanganyi. Hebu imagine amevumilia mwaka mzima. Akasema kwamba ngoja nitajifikiria siku ya leo. Basi anajifikiria kumpatia jamaa yetu show mwaka mzima, unaambiwa. Wengine wangechimba. Basi unaambiwa akawa moja kwa moja ameenda kwa nani? Kwa Tayo nyumbani kwake. Tayo leo anasema kwamba aisee, nimefurahi sana kukuona hapa mpenzi wangu. Akasema hata mimi nimefurahi. Hii ni siku muhimu sana kwetu. Basi Tayo akamimina wine hapo kwa ajili ya kuweza kuchangamshana mapema kabla ya vitu vyote. Basi jamaa yetu akaanza kupiga maneno mazuri hapo, anamwambia Yinka kwamba yeye ni mrembo, anatamani sana aweze kuwa mke wake siku moja, na akataka kunyanyuka kumkisi. Yinka akasema sikiliza, jamaa akamshtuka, atakisi. Yinka akasema hapana, mimi napenda unikisi sehemu tofauti tofauti kwenye mwili wangu nipate hisia afu ndo tufanye kile kitu. Ila ukinikisi hivyo direct sipati hisia. Naomba lakini. Tayo akasema haina shida kama ndo hivyo. Mbona hiyo tena ndo nzuri zaidi. Mimi ndafanya hivyo mama. Akasema okay, niwekee hii wine huko basi. Jamaa yetu akawa ameweka wine pembeni, akaanza kumkisi Yinka. Yinka wakati anakisiwa hapo anasema mjinga kiakilini sasa, anasema kwamba linanikera mimi. Jamaa akasema kuna chochote umeongea? Akasema hamna, hamna baby, hamna. Unanikosha tu mpenzi wangu, endelea tu. Jamaa yetu akawa anaendelea na kazi bila kujua kwamba huyu demu hapendi kabisa hicho kitu ambacho anakifanya. Unaambiwa demu anafyonya tu. Vipi pumbavu nini? Anaambia bibi hapo hapo pazuri hapo. Lakini hana hisia yoyote na huyu jamaa. Sasa ghafla akajikuta ameingia sehemu. Yaani kama alitoka hapa ama alitoweka kwenye ile eneo. Amekuja kwenye ile eneo ambalo lina mwanga mkali kinoma huku. Niko wapi huku tena? Ghafla kuna mtu nyuma anatokea hapo. Niko wapi? Jamani, au naota? Au jamani, au nimekufa? Mbona sielewi? Calm down Yinka. Amegeuka anashangaa kuna jamaa hapo. Akasema karibu sana binti. Hii ni wapi? Ni mbinguni? Wewe ni malaika? Mbona unang'aa hivyo? Hii ni sehemu gani? Jamani, wewe ni Michael, nani? Ni Michael, ni Gabriel, ni nani? Ni malaika gani wewe? Basi ghafla akawa anasikia sauti moja nzito sana ikamwita Yinka. Akawa amegeuka. Nani tena huyo? Mwanga mkali umetokea hapo. Akasema kwamba karibu sana. Wewe nani? Wewe ni Mungu? Kwani mimi nimekufa? Akasema kwamba mimi ni Mungu. Na upo hapo kwa sababu moja tu. Akaanza kuplewa video zake. Anaambiwa kwamba hizi video zote ambazo ulikuwa unadanganya watu, I swear to God, I swear to God, hii kazi, I swear to God, hii product inafanya kazi. I swear to God, mpenzi wako atakupenda ukitumia dawa. I swear to God, haya mafuta yatakufanya uwe mzungu. I swear to God, haya mafuta yatakufanya uwe na ndevu nyingi. Basi unaambiwa alikuwa anaplay video hapo mpaka ile video ya current kwamba alikuwa anamwambia jamaa ana enjoy, kumbe alikuwa enjoy na anaswear kwa jina la Mungu. Akasema kwamba hizo mbona nimefanya chache? Akasema chache, endelea kuangalia. Anaplayiwa tena video, unaambiwa ana swear tu, ana swear tu, anadanganya watu kupitia jina la Mungu. Basi akasema kwamba haki ya Mungu hizo hapo ni nyingi. Basi huyu ambaye amepewa usika wa Mungu hapa akaambiwa kwamba kwa nini umekuwa ukitumia jina langu kuwadanganya watu? Unajua kwamba hilo ni dhambi, hili ni kosa ama ni dhambi kubwa sana. Nikasema kwamba nimefanya hivyo kwa sababu tu nilikuwa nataka kutengeneza manufaa yangu mwenyewe, maslahi yangu mwenyewe binafsi. Akasema kwamba hiyo ni kitu ambayo hairuhusiwi kabisa. Akasema basi naomba unisamehe na I swear to God sitorudia. Akamerejea tena kutaja jina la Mungu ambaye anaongea naye hapo. Akasema sasa sikiliza nikwambie kitu kimoja. Ili ufanikiwe kusamehewa hapa, kwa sababu wewe ni mwanadamu unatakiwa upewe nafasi nyingine. Unatakiwa uende kutubu makosa yako matano makubwa ambayo umeyafanya kwa watu na yanaumiza mpaka leo. Akasema makosa gani hayo? Akasema utajua, ndio maana nakupatia mtu kwa ajili ya kuongozana na wewe. Akasema mtu gani? Basi unaambiwa Yinka akawa amepewa escort ya huyo malaika hapo, hatujajua alikuwa anaitwa nani. Anaambiwa kwamba atakuwa anamsimamia mpaka atapoenda kuwapa hayo makosa matano ambayo aliyafanya. Yinka akasema kwamba kweli mimi naondoka na huyu jamaa. Akasema kwamba kwanza nafurahi sana na mimi naenda duniani siku ya leo. Basi unaambiwa akawa amerejeshwa pale pale, alikuwa kwa mshikaji, ameshtuka sana. Tayo anasema vipi? Mbona umeshtuka? Nimekukera? Akasema hapana. Kwani nilikuwa nimeganda kwa dakika ngapi? Akasema kama sekunde 30 hivi. Sijisikii vizuri, nataka niende nyumbani. Akasema uende nyumbani tena? Akasema ndio. Tutaonana siku nyingine. Basi moja kwa moja kama ondoka zake. Akawa amefika nyumbani hapa ndo anasema kwamba kazi nyingine bwana hizi. Inakerekwa kinoma. Basi ameenda chumbani akawa anavua nguo hapo kwa ajili ya kuweza kupumzika. Sasa ghafla anatokewa. Amegeuka. Mungu Mwenyezi. Wewe ni nani? Umeingiaje hapa nyumbani kwangu? Akasema kwamba si unanikumbuka? Nilisema kwamba nimefurahi sana kupewa hii kazi kwa sababu natamanigi sana. Siku zote nimekuwa nikiangalia tu kwenye TV huko juu. Akasema kwamba Kwa hiyo ndio umetumwa kuja kunisimamia mimi? Akasema ndio, nitakuwa na wewe mpaka pale ambapo utaenda kutimiza ama kuweza kukamilisha zile sin zako tano ambazo umezifanya, ukaenda ukatubu kwa watu. Basi Yinka akachukua nguo hapo akawa amezivaa. Akasema kwamba nitakuwa na wewe hapa. Akasema utakuwa na mimi vipi na utakuwa unanitokea hivi mpaka saa ngapi? Unajua hii ni sehemu ambayo mimi niishi na boyfriend wangu na boyfriend wangu ni mkali, atakuja kukupiga. Akasema kwamba anajua huna boyfriend wewe. Akasema kwanza utakuwa unakaa wapi? Akasema mimi nipo sehemu yote ile. Japokuwa kuna sehemu utakuwa unioni kwa sababu ya privacy zako. Lakini mimi nipo hapa ndani. Unaambiwa jamaa yetu akanamwambia kwamba yeye yupo sana mpaka akamilishe kuapa ama kutubu kwa watu watano ambao waliwakosea. Basi akaanza kumwambia mtu wa kwanza ni huyu madam anaitwa Miss Koku. Anasema kwamba alimdanganyaga kwamba Miss Koku atumie dawa moja hivi ambayo atakuwa anaipaka kwenye uke wake na kula. Anasema kwamba hii itakuwa inamfanya mume wake asiweze kabisa kuchiti. Yaani kuna Miss Koku alileta tuhuma hapa kwamba mume wake anachiti sana. Kwa hiyo anataka kutafuta dawa ambayo inaweza ikafanya uke wake ukabana na vitu kama hivyo. Basi akawa amepewa hiyo dawa hapo, lakini ilikuwa ni dawa ya uongo kabisa. Basi akawa anamwambia kwamba huyo ni mtu wa kwanza ambaye unatakiwa uende kuconfess ama kutubu kwake kwa sababu ulikosea. Akasema lakini hapana, yule mwanamke amekuwa akitumia hiyo dawa kwa zaidi ya miaka 3 unajua. Siwezi nikamwambia leo ni ya uongo. Akasema kwamba ndio maana unatakiwa umwambie ili aweze kuacha kutumia kwa sababu unamfanya aweze kuteseka. Akasema lakini nawezaje kumwambia ni biashara? Akasema kwamba biashara ndio inakuingiza kwenye dhambi, kwa hiyo umepewa nafasi ya kipekee sana kutubu. Fanya hivyo haraka. Basi akawa amepewa hiyo kazi siku ya leo hapa. Na huku upande wa pili sasa tunakuja kumuona Yinka, I mean Tayo, yule boyfriend wa Yinka, anamwambia rafiki yake anaitwa Kunle kwamba anampenda sana Yinka, lakini Yinka ni kama vile ajali kabisa. Huyu Kunle akamwambia kwamba mimi nishakwambia huyu mwanamke sasa. Wewe mwanamke gani ambaye umedate naye karibia mwaka mzima hujai kumkisi hata kwenye lips zake? Yule mwanamke anakuchezea tu, anakutumia mzee. Lakini jamaa yetu Tayo ameshapagawa, anasema kwamba anampenda sana, hawezi kusikiliza chochote kuhusiana na maoni yote kutokea kwa Yinka. Yaani anampenda kinoma huyu mwanamke. Kunle akasema basi endelea kuteseka, lakini mimi naona kabisa huyu mwanamke anakuchezea, anakutumia tu, lakini hakupendi kabisa kama unavyompenda wewe. Akawa anamchana mwenzie ukweli. Sasa leo huku tunakuja kumuona Miss Coco amekuja tena dukani, dawa yake ile aliyokuwa amepewa imeisha. Anakuja kumwambia kwamba Yinka, Ada, vipi habari zenu? Nimekuja kufuata ile dawa ambayo unakumbuka ulionipatia. Sasa kumbe malaika yetu akawa ametokea hapo, anamwangalia Yinka, ndo siku yake ya kutubu siku ya leo. Akasema kwamba ile product? Akasema ndio, nipatie mume wangu, ile product imeisha, kwa hiyo siwezi nika sex na mume wangu hivi hivi. Akasema madam, nisamee sana, lakini ile product ilikuwa ni ya uongo. Mpaka Ada mwenyewe akamshangaa, huyu leo vipi? Akasema kwamba unasemaje wewe? Akasema ndio, tulikuwa nakudanganya siku zote, ile product haifanyi kazi yoyote, ni asali tu imechanganywa na masukari, hakuna chochote ambacho ni special. Wakati huo anamgeukia jamaa yetu malaika huku anamwangalia. Akasema kwamba unasemaje wewe mwanamke? Yaani kwa miaka 3 nimekuwa nikitumia hiyo dawa afu unaniambia leo ni ya uongo. Kwa hiyo ulikuwa na hivi unajua watu wangapi nimewaleta kwenye ile duka kwa ajili ya kuleta kununua product zenu nikiamini kwamba ni za ukweli. Kwa hiyo siku zote kumbe najitumaga mimi tu, wala ile dawa haifanyi kazi yoyote. Mpaka Ada anasema kwamba Yinka. Akasema na unaangalia wapi muda wote unaangalia pembeni, unaangalia kwa nani huko? Hakujua mwenzie alikuwa amesimamiwa hapo na malaika. Basi unaambiwa akasema kwamba kwa hichi mlichonifanyia naenda kuambia marafiki zangu wote ambao wamekuja kwenye hili duka waache kuja hapa kwa sababu nyinyi ni waongo. Ada akasema madam tusamee na sikiliza. Akasema Ada nini? Na wewe kumbe ulikuwa unajua. Kwa mlikuwa mnanipiga wote, si ndio? Basi unaambiwa Miss Coco akawa amechukia sana, akaapa kwamba anawaambia marafiki zake wote ambao walio connect kwenye hili duka waache kuja hapa kwa sababu ni waongo kinoma. Basi baada ya kuondoka Ada anasema kwamba umefanya nini sasa? Ni kitu gani ambacho umekifanya? Hakujua mwenzie anapitia kitu gani kwa siku hiyo hapo. Wakati huo malaika anasema kwamba safi, umejitahidi. Ada amekuja kumfuata baadaye Yinka. Yinka umefanya nini? Akasema kwamba nimeongea ukweli. Wewe siku zote unasemaga nioge mkweli. Akasema sio ndio uongee ukweli kwa wateja ambao tayari tumeshawatengeneza. Angalia sasa unaenda kupotea hapa. Unadhani tutakuwa tunaishije hapa? Tunafanya vipi biashara? Basi malaika kama ametokea katikati. Basi wakati Yinka anaongea anaangalia kwa pembeni ni kama anachungulia. Ada anasema kwamba sasa unaongeaje na mimi huku unanichungulia? Kwani kuna kitu gani hapa? Anasema kwamba nisamee. Nataka nijirekebishe niwe mtu mzuri. Basi malaika akasema safi sana. Basi maisha yakawa yanaendelea kama hivi, na leo kuna mteja amekuja hapa anasema kwamba hii dawa hii, I mean haya mafuta yanatoa dark spot. Akasema kwamba na hapa kwa, akamwangalia malaika akasema kumbe yupo hapa. Ndio. Ya, sikiliza, sio haya hapa. Akawa amemtolea mafuta ambayo yanatoa dark spot ambayo ni alikuwa ya bei rahisi, kwa sababu hayo alikuwa anataka kumuuzia ni ya bei ndefu alafu hayafanyi hiyo kazi. Akasema sikiliza, hii hapa ndio inatoa dark spot, kama unataka dark spot zako zitoke. Basi malaika anamwangalia tu hapo akasema safi, kumbe unaweza ukawa mkweli.
Basi mwenyewe akaanza kujiona, da, kweli leo nimebana. Yuko nyumbani leo anakula hapa, alikuwa anakula, unaambiwa kama mwanaume. Malaika anamwangalia tu. Jamaa vipi? Akasema wewe vipi uli? Jamaa akasema kwamba mimi unajua sili, mimi sio binadamu. Akasema yani unajua kwamba chakula kinaleta maisha? Akasema kwamba ndio kwako wewe, na kama kweli chakula kinaleta maisha ese, wewe unaweza kuwa na maisha marefu sana kwa sababu unakula kinoma. Akasema kwamba yani wewe, haya, wewe hujui chakula kilivyo kitamu. Jamaa akasema kwamba wewe kaa hapo, lakini hujui una confession ya pili. Ipi tena hiyo? Akaambia kwamba anko wako. Ase, sponsor wangu. Basi unaambiwa anko wake waga anamdanganyaga kwa staili hii hapa. Unaambiwa anampigaga simu na anamwambia kwamba anko, vidonda vyangu vya tumbo vimerudi. Nimeenda hospitali wameniambia vimeanza kuwa na effect mbaya zaidi, kwa hiyo natakiwa nifanyiwe matibabu haraka sana. Nitumie pesa, sina pesa anko wangu. Yani hapa nasikia maumivu. Anamdanganyaga anko wake kwamba anaumwa vidonda vya tumbo na vimekuwa na stage mbaya, kwa hiyo anatakiwa atreatiwe haraka sana. Basi huyo anko wake waga anamwombaga na akaunti ya hospitali na anamtumia akaunti ambayo ni fake. Basi moja kwa moja anaingizwa pesa. Amekuwa akifanya hivyo kwa siku kadhaa, yani kwa muda mrefu tuseme, kwa sababu hii pia ilikuwa ni mara nyingine tena. Anasema kwamba anko, najisikia tu vibaya tena, ni vidonda vyangu vimerejea tena, yani hapa najisikia vibaya mpaka siwezi kuamka. Anko wake kwa sababu yuko mbali anamtumia pesa. Hii tena ilikuwa ni siku nyingine, akamdanganya hivyo hivyo. Na hapo kwa Mungu wangu, vidonda vinaniumiza mimi. Yaani naomba unisaidie, sina pesa yoyote. Naomba nisaidie anko wangu. Basi unaambiwa akawa anatumia pesa kwa design kama hiyo hapo. Sasa malaika anamwambia kwamba anatakiwa atubu kwa malaika, I mean kwa anko wake, ili aweze kufutia hiyo dhambi. Akasema kwamba hivi unajua kwamba anko wangu alivyo? Mimi anko wangu mimi unajua ni mkuu wa majeshi. Ese, nikimwambia ukweli kwamba nilikuwa namdhulumu pesa, ataniua, atanimaliza. Akasema hiyo hainihusu mimi, inabidi ufanye hivyo. Akasema naanzaje kwanza, hayupo nchini. Akasema anko wako anakuja sasa hivi, yuko hapo mlangoni. Kweli bwana, dakika mbili nasikia hodi. Akasema mama yangu leo nimeisha. Kweli unaambiwa anko ameingia hapo na unaambiwa amevaa zake sare ya jeshi, unaambiwa hapo. Basi anamwambia kwamba nimekuletea zawadi hizo hapo mwanangu. Akasema asante anko. Anko anashangaa mbona huyu ana raha. Ameangalia angalia nyumba hii, ni nyumba ambayo alimwachia aweze kuishi hapa huyu anko wake. Anamwambia kwamba naona unaitunza vizuri nyumba, safi sana. Natumaini hamna mwanaume anayeingia humu. Nishakwambia sitaki mwanaume yote kwenye nyumba yangu. Unanielewa vizuri? Akasema kwamba ndio. Akasema vipi? Vidonda vyako vinaendeleaje? Nenda kaniletee ripoti hospitali. Yinka akasema anko hapo hapo. Nataka nikwambie ukweli. Ukweli gani? Niambie. Akasema kwamba anko, mi siumwi. Unasemaje? Siumwi, nilikuwa nakudanganya. Yinka, umesema nini? Yaani unanitania, unaniprank au? Akasema haki ya Mungu mimi siumwi, huaga nakudanganya tu nipate pesa. Akasema unanidanganya ili ni? Akapiga magoti. I say, anko mwenyewe akatoa kwanza kofia hiyo. Akasema kwamba yani siku zote mimi nakutumia pesa. Hata nikiwa kwenye hali ngumu nakutumia pesa na nataka anko wangu uwe mzima. Kumbe wewe siku zote unanidanganya, si ndio? Sasa umeni piss off, umenichanga, yani umenikasirisha kinoma. Basi unaambiwa anko akawa amechukia kinoma hapo na akamwambia kwamba kwa hicho alichokifanya anampa miezi 10 tu aweze kuondoka kwenye nyumba ambayo alimpatia kuishi. Kumbe ni mpumbavu kiasi hicho hapo, si ndio Yinka? Basi nakupatia miezi 10 tu. Sitaki kukuona kwenye nyumba kabisa. Fanya maisha yako mengine. Na nikitoka hapa kuanzia leo usiwahi kunipigia simu kabisa. Nilikuwa nakusaidia kwa sababu ya kakaangu, lakini nimeona kumbe wewe huna akili. Unaweza ukaniua hata. Toka hapa kama sikuweka vibao. Basi unaambiwa Yinka akawa amepewa warning kwamba atoke kwenye hii nyumba ndani ya miezi 10, lakini pia asiwezi kumpigia simu hata siku moja anko wake. Anko kama ameondoka, anaambiwa anko ni bandidu kishenzi. Basi malaika kama amemwangalia akasema, umemaliza kazi ya pili. Basi leo akata anatoka anaenda kazini, malaika anamfuata. Akamwambia hivi wewe, kwani unaga sehemu nyingine za kwenda? Wewe kazi yako ni kunifuata tu. Sasa yuko njiani anaongea na watu wengine, kumbuka wamuoni huyu malaika. Kwa hiyo anamwangalia dada anaongea mwenyewe ni chizi ni. Wewe si uende huko. Jamaa akasema kwamba nimepewa kazi ya kukufuata wewe na mimi na enjoy sana hichi kitu. Akasema kwamba unafaidika nini sasa? Akasema kwamba wewe huoni kwamba ni faida kwako kwa sababu unazidi kujua mambo mazuri ni yapi na mabaya ni yapi. Akasema kwamba achana na mimi. Basi amerejea nyumbani leo, alikuwa anapika hapo na alikuwa anaweka mafuta mengi sana kwenye chakula ambacho anakipika. Malaika akamwambia kwamba unajua mafuta mengi sio mazuri. Akasema unaongea kama nani? Akasema hamna, mimi nasema tu ni messenger mimi. Akasema kwamba umekatakata mboga nyingi alafu naona unapika tu nyama. Akasema okay, hebu nikuite jina gani niambie. Wewe ni malaika au wewe ni mshauri wa afya na tiba? Akasema kwamba yote utachochagua kuniita niite. Basi unaambiwa wakawa wajikuta wana argue hapa na Yinka amemzoea tayari huyu malaika wala hamuogopi. Basi akati amemaliza hapo kupika na pakua, malaika anamwambia kwamba mbona unaweka chakula chingi? Unaweka wali mwingi na nyama afu mboga unaweka kidogo. Umepika za nini mboga sasa? Akasema wewe inakuhusu nini?
Akasema anasema tu. Basi moja kwa moja haya ndo maisha yalikuwa yanaendelea kwenye nyumba. Sasa amekaa leo hapa, anaambia kwamba uko tayari kwenye confession yako ya tatu. Ipi tena leo? Akaambia kwamba Big Bookie. Big Bookie? Ndio. Huyu Big Bookie alimdanganya kwa staili hii hapa. Big Bookie bwana anakaa naye jirani hapo. Na Big Bookie kama unavyomuona jina lake ni Big, yani ni mnene. Kwa hiyo leo alikuwa amemuita hapa, anamwambia kwamba Big Bookie, mimi siku zote nakwambia unateseka tu. Anasema Yinka unataka kuniambia nini bwana, usiniletee uswahili mimi. Akamwambia nishakwambia pale dukani kwetu tuna dawa ambayo inasaidia kutoa unene. Akasema wewe usinidanganye mimi, nimekunywa madawa mpaka nimekunywa madawa mpaka tena na tena na tena, sijai kupungua hata kidogo. Akaambia ndio maana nakwambia hii hapa ya kwetu aisee, na hapa kwa Mungu hii dawa ni nzuri. Unaniona mimi? Unaona hii nguo niliyokuwa nimeivaa ilikuwa inanibana kama wewe hapo. Lakini angalia sasa hivi nilivyo. Nguo hii hapa inaonekana kama hivi imenivaa, wakati mimi ndio ilikuwa inanitight kama nini. Akasema kweli? Akasema ndio, ni shilingi ngapi? Akawa amemtajia pesa ndefu hapo. He? Akasema kwa unatumieje? Akasema unatakiwa utumie kwa miezi mitatu. Miezi mitatu hiyo pesa mimi natoa wapi? Akasema unataka kuwa na shape nzuri au unataka kubaki hivyo hivyo? Basi Big Bookie anataka naye kupendeza, kuonekana na shape, ngozi mkae. Akasema kwamba sawa, lakini hiyo pesa ni ndefu sana. Nitafanya hivyo kwa sababu tu nakuamini. Mimi siaminigi watu hata mtandaoni huko, nimeshawachoka. Akasema fanya hivyo kwa sababu mimi ni Yinka na uniamini mimi pia. Akasema sawa. Akasema basi nipe hiyo dawa. Akasema ukituma pesa nitakupatia hiyo dawa. Basi moja kwa moja Big Bookie akawa amedanganywa hapo. Lakini hiyo dawa ilikuwa ni ya uongo pia. So anamwambia kwamba unatakiwa ka confess pia kwa Big Bookie. Akasema ise Big Bookie atanimaliza. Umeona ule mwili? Hivi Big Bookie haki ya Mungu alikuwa haamini mtu yoyote mtandaoni. Aliniamini mimi Yinka. Na nikimwambia pia nini nilikuwa namdanganya, si atakuwa disappointed sana. Jamaa akasema kwamba ni bora umwambie ukweli aendelee na maisha yake mengine kuliko kuendelea kupoteza pesa na kuamini kwamba anaweza akapungua kwa staili hiyo hapo ambayo umempa wewe. Basi akawa amepewa hiyo kazi na ilikuwa ni ngumu kweli kweli. Leo akasema haki ya Mungu nitafanyaje mimi? Basi akamuuliza tena mara ya pili, kwani siwezi nikaiquit hiyo ukanipatia mtu mwingine? Akasema haiwezekani. Basi moja kwa moja leo ameenda kwa Miss Bookie huku, Big Bookie inamaanisha. Big Bookie anakuja, rafiki yangu Yinka umekuja? Yinka, niangalie wewe mwanamke, wewe una balaa, angalia nilivyoanza kupungua. Big Bookie anajiamini kwamba anajiaminisha kwamba amepungua, kumbe yuko vile vile. Sasa hivi watu wananiambia mimi ni sexy. Angalia ile dawa inanisaidia kweli kweli, si ndio? Ase, Yinka alionekana yupo na huzuni sana. Malaika amemtokea kule anamwangalia tu, confess mama. Akasema kwamba vipi, ingia ndani. Amara ameshapika chakula, tunaweza kukala pamoja. Akasema hapana. Nipo hapo kwa ajili ya kitu kimoja tu Miss Big Bookie. Kitu gani? Haya ongea. Niambie, naonekana vizuri, niambie sasa ukweli. Si useme tu, kwani kitu gani ambacho kinakufanya usiongee? Akasema kwamba nilikuwa nakudanganya, ile dawa ilikuwa haitoi unene wala nini, ni ya uongo. He? Big Bookie akasema acha basi. Una masiala wewe, mwacha mambo yako bwana. Unasema nini? Mbona sikuelewi? Akasema kweli. Na hapa kwamba ile dawa ni ya uongo. Yinka unasemaje? Nimetumia 300,000 kwa ajili ya ile dawa. Unakuja kuniambia dawa ni ya uongo? Akasema kwamba ndio hivyo. Naomba unisamehe sana, nilikuwa nakudanganya. Ila ile dawa haitoi unene wote. Akasema nilikuamini sana, umenisaliti. Akasema nisamee, nisamee Big Bookie. Ase Big Bookie aliumia sana, akaanza kulia hapo, kaongea maneno makali kinoma. Yinka, wewe ni kama mdogo wangu, nilikuamini, nikakuamini, nikakutrust. Nikawa najipa faraja na nasema napungua, kumbe ulikuwa unanidanganya siku zote. Nashukuru sana. Nashukuru sana, Mungu atanilipia hili. Basi unaambiwa Big Bookie kama amechukia na ametoa laana ya kwenda hapo, akaondoka zake. Basi kweli Yinka mwenyewe aliumia kwa kupewa maneno kama yale pale, akajisikia vibaya, akaanza kulia. Basi Malaika akasema ya, ndo vizuri, unaenda kujifunza sasa hivi. Leo uko dukani huko hana raha kabisa kwa sababu alichoambiwa kule ni kibaya. Ada anasema vipi? Wewe uko mzima kweli? Mbona ueleweki leo? Akasema hapana, niko sawa. Akawa amekuja hapo meneja wa hili duka, anasema kwamba kuna stock imekuja. Vipi tuiweke wapi? Sasa njoni mnisaidie. Basi akawa ameenda kumsaidia huko. Amekuja baadaye hapo Tayo ameleta lunch kwa ajili ya wanawake wawili. Anasema kwamba ladies, nimewaletea lunch bwana. Akasema wow, nashukuru. Basi akamwambia Yinka kwamba baadaye vipi tunaweza kaonana tukatoka out. Yinka akasema kuna sehemu anaenda hawezi kufanya hicho kitu kabisa. Basi jamaa akasema basi haina shida, labda siku nyingine. Ada, samahani, nataka niongee naye mara moja. Tunaweza kupata muda nje hapo. Ada akawa ametoka na Tayo nje. Ikabidi Tayo amuulize Ada kwamba Yinka anaendelea aje sasa hivi kwa sababu hayuko sawa. Wamekuwa wakiongea tofauti sana ndani ya siku tano hizi hapa. Ada akasema hata yeye mwenyewe haelewi kwa sababu amuelewielewi, lakini anahisi tu ni mambo yake labda ya kazi na vitu kama hivyo hapo. Akamwambia basi fanya uchunguzi uniambie kuna kitu gani ambacho kinamsumbua mwanamke, simuelewi sasa hivi. Ada akasema haina shida. Basi akaja kumuuliza huku Yinka, hivi wewe una shida gani kwani?
Yinka akasema kwamba mimi niko sawa, kwani vipi? Akasema Tayo analalamika. Akasema mwache alalamike huyo bwana, achana naye. Umeona sasa leo huku akati ametoka kazini anakuta Malaika huko nje pale. Akamwambia vipi tena? Akasema ni time ya confess mara ya 4 kama tunavyoendelea mission yetu. Watu wanamshangaa anaongea mwenyewe hapa. Akasema kwa nani tena? Malaika akasema Tayo. He? Huyo? Huyo siwezi. Nitafutie mwingine. Akasema hapana, yeye lazima ukaconfess kwake. Akasema sawa. Basi leo akawa ameenda kwa Tayo usiku na Tayo anafurahia, anajua labda amekuja kupewa show. Anaambia kwamba nataka tuongee. Akasema kitu gani tena Yinka? Akasema kwamba najua nitachokiongea hichi hapo kitakukwaza lakini ndio ukweli. Mimi sina hisia na wewe. Tayo akasema unasemaje? Akasema ndio, sijawahi kukupenda, sijawahi kuwa na hisia na wewe. Yaani nilikuwa nakudanganya tu siku zote. Tayo akasema lakini umeniambia kwamba, akasema ndio naelewa. Nilikwambia maneno mazuri nikawa nakupa ahadi lakini ni uongo. Sijawahi kukupenda mimi. Tayo akaumia kinoma, akasema kwamba kwa hiyo mimi nilikuwa natumia pesa zangu, ulikuwa unanitumia, si ndio? Sasa ungeniambia siku zote kuliko mimi nilikuwa na invest muda na sema kweli mimi nakupenda, nakupenda Yinka. Yinka akasema nisamee sana, chagua mtu mwingine sio mimi. Mimi sina hisia na wewe. Akaondoka zake. Sasa Tayo aliumia kinoma hapo. Alianza kulia tu hapo. Rafiki yake baadaye Kunle amekuja. Kunle akasema sikukwambia wewe. Mara ngapi nimetoka kukwambia kwamba yule mwanamke hakupendi? Akasema Kunle nampenda sana yule mwanamke. Kunle akasema ndo yeye hakupendi sasa. Na mimi nishakwambia kwamba huyu mwanamke haiwezekani eti unakaa naye mwaka mzima mwanamke hajai kupata kiss, hajai kukwambia yeye mwenyewe tutoke out tu tuonane. Wewe ndo una force kila kitu kila siku kwake. Nilikwambia mambo yote lakini hutaka kunielewa. Basi unaambiwa Tayo alikuwa amekuwa disappointed sana hapo na akasema kwamba anaapa hatakuja kupenda tena. Kunle akasema wewe utapenda tu. Kama umempenda huyu hapa, kuna wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano wanatokea utampenda tu. Kwa hiyo usiseme maneno kama hapo. Niulize mimi hapa. Umeona? So jamaa yetu akawa amepata ukweli kama huo hapo. Basi huku leo amerejea nyumbani Yinka ana mawazo, ameteseka sana baada ya kumwambia ukweli Tayo, ilimuumiza. Sasa baadaye anashuka chini, alikuwa amejifungia chumbani, anakuta chakula kimepikwa. Nani amepika hii chakula? Akanamuita Malaika, Malaika haitiki. Msosi umepikwa unavutia kweli kweli pale. Akaona okay, sikipo kwangu bwana. Akakaa akaanza kula. Sasa akawa amejisahau kimenoga chakula huko, anaangalia kule na kule. Anamwangalia Malaika atatokea wapi. Anarudi kwenye meza huku analishwa yai bila kujua kwamba analishwa. Mpaka Malaika akasema kwamba chakula kitamu, ndo akashtuka. Akasema yeah, of course chakula ni kitamu. Mpaka umeshtuka hivyo. Akasema kwamba wewe ndio umepika hii chakula. Umewezaje kupika? Kwanza nisikuulize, acha kwanza nile chakula cha Malaika. Jamaa akasema kwamba mimi naweza nikapika chochote ambacho nataka wewe mimi nipike. Akasema kweli? Okay, safi. Chakula ni kizuri kweli kweli. Jamaa akasema kwamba nataka nikuache kwa siku ya leo uweze kupumzika kwa sababu umeumia sana kwa kitu ambacho kimetokea baada ya Tayo kumwambia ukweli. Ila kesho tutakuwa na conversation yetu ya 5. Akasema okay. Akasema leo usiku nafanya nini kwa sababu uko free? Akasema kwamba sijui, ila natamani kula chakula fulani hivi kizuri sana. Akasema nitajie nitakupikia. Utaweza kupika kweli? Akasema ndio. Akasema sawa, akamtajia. Ghafla Malaika kama ametokea jikoni kwa anamwambia kwamba haya njoo tupike. Basi wakawa wanaishi kama hivyo. Sasa baadaye wamekaa wanaangalia movie hapa. Basi Yinka hapa kana sema kwenye hiyo movie, huyu mwanamke mjinga eh? Yaani mwanaume amekaa na wewe miaka 7, hajakuoa, hajakuvalisha pete ya uchumba, unaweza kukaa tu. Ulikuwa unategemea nini? Angalia alivyoachwa sasa kipumbavu. Akasema kwamba ndio unajifunza ukiangalia hivyo. Akasema sijifunzi chochote aisee. Mimi nikikaa na miaka 2 nikiona hamna kinachoendelea mimi naondoka zangu aisee. Huyu mwanamke ni mpumbavu. Hii yani mimi movie inanikera kweli kweli. Basi akawa anamwambia kwamba rafiki yako yuko nje. Nani? Ada, umejuaje? Akasema okay, wewe ni malaika unajua kila kitu. Akaenda kumfungulia Ada. Ada ameingia hapo ndani akamwambia kwamba Yinka, niambie, wewe uko sawa kweli? Kila kitu kiko sawa? Maana sikuelewi sasa hivi. Yinka akasema kwamba mimi niko poa. Akasema mniambie, kwa nini umemwambia Tayo ukweli? Akasema kwamba nimemwambia ukweli ili niweze kuwa huru pia. Una uhakika uko sawa? Akasema ndio niko sawa. Akasema basi sawa. Unajua chochote ambacho kinaendelea kinachokuumiza wewe unaweza kuniambia mimi. Basi Ada akamwambia kwamba chochote ambacho kinamsumbua Yinka anaweza akamwambia Ada. Basi Yinka akasema haina shida. Wakawa wameagana hapo na wanapendana sana kama marafiki. Malaika ametokea pembeni. Akaambia kwamba ni muda wa kwenda confess confession yako ya mwisho. Kwa nani? Ada. He? Ada? Rafiki yangu Ada? Hapana, I say na hapa kwa akajishtukia. Hapana, siwezi nika confess kwa Ada. Kwani nimemfanyia kitu gani? Sijamfanyia chochote mimi Ada. Akamwambia ushaimkosea sana Ada, kwa hiyo inabidi uka confess pia kwake. Ase Na hapa kwamba nikiconfess kwa Ada, urafiki wangu mimi na yeye umeisha. I say naomba uweze kunipatia hata watu wanne watano wengine, lakini sio Ada. Sitaki ajue ukweli wote. Akaambia kwamba lakini kwenye list niliyopatiwa Ada ndo mtu wa mwisho, kwa hiyo inabidi ukafanye hivyo. Hauna njia nyingine. Basi unaambiwa kana anaogopa sana. Sasa alimfanyia nini Ada? Leo amekuja ofisini hapa, amekuwa mnyonge sana. Ada akana shangaa, wewe vipi? Akasema nataka niongee na wewe. Kitu gani? Akasema nisamee Ada. Umefanya nini? Akasema kwamba kuna kitu nataka nikwambie. Miaka 3 iliyopita, wala sio miaka hii miwili ya mbele hapa, miaka 3 iliyopita nilikuwa na iba hela hapa kwenye ofisi yetu. Sio hela nyingi, ni hela tu kidogo ambayo nilikuwa na save. Nilikuwa nataka baadaye nije kufungua duka langu mwenyewe pia. Sikukwambiaga hichi kitu na najua wewe ni mtu ambaye tunafanya wote kazi, tunauza mauzo hapa, lakini mimi nilikuwa naiba kidogo pesa. Na sio hivi karibuni, ni miaka 3 iliyopita, lakini nimeona niseme tu ukweli. Naomba unisamehe sana. Basi Ada akamwangalia hapo kwa huzuni, akasema kwamba najua. Akasema unajua? Akasema ndio. Unajuaje? Na kwa nini hujawahi kuniambia? Akasema kwamba sikiliza nikwambie kitu kimoja. Wewe ni rafiki yangu sana Yinka, na tumekuwa marafiki kwa muda mrefu. Sikutaka kukupoteza wala sikutaka mimi na wewe tukosane. Basi akawa amesikia aibu sana Yinka hapo, akaanza kulia. Sasa kumbe uko unaniambia afu ulikuwa unajua. Basi Ada akamkumbatia hapo. Akaambia kwamba sihitaji kukupoteza kwa sababu nakupenda sana kama rafiki yangu, na hakuna kitu kama hicho hapo inaweza kutufanya tutengane na kisitokee chochote. Akasema ya, ni kweli. Nakubaliana na hicho kitu. Basi akawa amemkumbatia hapo na akasema kwamba waanze maisha mapya, na Ada akamwambia kwamba hapa tena usije kunidanganya kwa chochote. Akaambia sawa. Sasa kabla tujaendelea na movie yetu, kuna hii taarifa ambayo inaweza kukusaidia sana. Inaweza kumsaidia mtoto wako, rafiki yako, mke wako, ama wewe kama ni mwanamke. Basi kuna hii application inaitwa Smart Woman, na hii inakusaidia kufahamu mzunguko wako wa hedhi. Yaani itakufanya uweze kuepuka mimba ambazo hazitarajiwi, lakini pia kukufanya ujue mzunguko wako uko vipi. Sasa cha kufanya ni simple sana. Nenda kwenye Play Store, kaa search Smart Woman, utaona application yenye logo hii hapa, ipakue na ni bure kabisa. Utatakiwa kuingiza tu tarehe yako ya mwisho kutoka kwenye hedhi, lakini pia utawaambia unaendaga siku ngapi kwenye hedhi yako, kama ni siku 4, kama ni siku 5, kama ni siku 6, siku 7. Utawaeleza pia kama ukiingia kwenye hedhi unaingia, unasikia maumivu ama usikii maumivu. Baada ya hapo basi mizunguko inayofuata utakuwa una notice kupitia simu yako. Yaani unafahamu leo niko salama, leo niko kwenye hatari, ama leo naenda kukaribia kwenye hedhi yangu. Sasa hivi vitu vyote utakuwa unaviangalia kwenye simu yako, kwa sababu hii application ya Kiswahili, yani ni bure afu ni ya Kiswahili. So itakuwa ni rahisi sana kwako kufahamu kila kitu kuhusiana na mzunguko wako kama ni mwanamke. Cha kufanya sasa hivi, nenda kwenye Play Store, pakua Smart Woman, ama nimeweka link kwenye description hapo, click your link, nenda ka download your application uendelee kuenjoy mzunguko wako. So turudi kwenye movie. Basi amerejea nyumbani huko ana furaha sana leo. Anashangaa mbona kimya? Malaika yupo kweli? Maana hii ndio ilikuwa confession yake ya mwisho, na inawezekana malaika ameondoka baada ya yeye kazi kuisha. Maana alimwambiaga kwamba nakaribia kuondoka. Akajua ameshaondoka, angeshakuwa ametokea hapa. Siku nzima hajatokea leo. Basi ghafla amekaa hapo, malaika kama ametokea. Akaambia kwamba safi sana. Yinka akaanza kucheka. Akasema kwamba vipi? Akasema kumbe Ada alikuwa anajua kila kitu. Alikuwa anajua lakini alinikaushia tu. Na wewe ulikuwa unajua, si ndio? Najua ulikuwa unajua. Ulitaka tu mimi niweze kumwambia uone kama naweza nikamwambia, si ndio? Jamaa akasema ndio, na uone kwamba sasa hivi upo huru? Akasema kweli niko huru. Naweza nikafanya chochote sasa hivi. Jamaa akasema sawa, mimi muda wangu wa kuondoka umefika. Yinka akasema okay, sawa, lakini nitakumisi kidogo. Jamaa akasema kidogo? Akasema nitakumisi misi, lakini nitakumisi sana. Na tumaini tutaonana tena siku nyingine. Hivi nikuulize kitu kabla hujaondoka. Hivi mkiwaga huko juu mnasema mnatuangalia kama tuna kwenye TV. Mnatuangalia pia tukiwa tunaoga au tukiwa tunafanya vile vitu vyetu vya utu uzima? Jamaa yetu akamwangalia hapo. Akasema basi nishajua mnatuangaliaga. Jamaa kama amepotea. So design hiyo hapo Malaika kama ameondoka zake na amekamilisha mission yake ya kumfanya Yinka confess kwa watu watano ambao waliwakosea sana. So Yinka akapandisha zake chumbani kwa ajili ya kwenda kulala na movie yetu ikawa imeishia hapa. So hii ni moja kati ya movie ambayo inafurahisha sana ukiiangalia the way wanaongea na vitu kama hivyo hapa. So kama utapendeza kuiangalia, kaitafute, inaitwa I Swear to God. Mimi ni Solosiki, hapa ni Story Time 360. Kama ni mara ya kwanza kujiunga na sisi, make sure una subscribe. Thank you for your time, thank you for watching. Bye bye.